Kila mmoja wetu ajitambue. Yeyote kati yetu aliyeteuliwa ambaye yuko chini ya wizara hii ya TAMISEMI kufanya kazi kwa bidii. Kama inawezekana uliingia kwenye nafasi yako kwa bahati mbaya, tutakurejesha kwenye nafasi unayopaswa, unayostahili kuwa. Nadhani nimeeleweka vizuri. Maana yake ni kwamba kama ulitumia jina la mtu kuingia kwenye nafasi ulionayo, ni vyema ukamjengea heshima, ukafanya kazi kwa bidii yule ambaye pengine alikupendekeza kwenye nafasi ulionayo. Mimi sitakuwa na huruma na yeyote ambaye atashindwa kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Uvivu, uzembe, ubadhirifu haitakuwa sehemu ya utendaji katika nyakati hizi. Kwa hiyo niwaombe, na nitakuwa tayari, hii naisema wazi, kumlinda yeyote, kumwekea kigingi yeyote anayefanya kazi kwa bidii kwa ajili ya Watanzania kwenye eneo lake. Maana yake ni kwamba kwangu hakutakuwa na majungu wala fitina. Ukifanya kazi vizuri, tutakuandikia vizuri. Nadhani nimeeleweka vizuri. Usipofanya kazi usimlaumu mtu, kwa sababu najua kuna ambao wanazungumza zungumza huko. Usipofanya kazi usimlaumu yeyote, na huu ni ujumbe wangu nchi nzima. Maana yake ni kwamba tumepewa nyenzo za kufanya kazi, tumepewa magari mazuri, tunalipwa vizuri, tumepata vyeo ambavyo Watanzania wengi zaidi ya milioni 60 wangetamani kuvipata vyeo tulivyo navyo. Hatuwezi kushindwa kuwahudumia Watanzania kwa sababu kila kitu tunacho. Jukumu tulilonalo kubwa sasa ni la usimamizi katika maeneo yetu.